Yako ilipendezwa. So ilipopendezwa macho, kwa sababu uliona nje, maana macho huwa haina uwezo wa kuona ndani. Ukapendezwa, ukajenga uhusiano kwa sababu uliona na macho. Quotation imekuja hapo ya kwamba upendo wa kweli hautumii macho hii ya nje. Maana hicho ambacho uliona kwa mfano ni sura ya msichana huyu, unapoenda kumuoa nyumbani anaweza akapata accident akachomeka na maziwa akichemsha pale jikoni. Swali ni hili: ikiwa uhusiano wako ulikuwa umejengwa na kumuona uso na vile ambavyo amerembeka, swali ni hili, atakapochomeka na maziwa je? Ikiwa uhusiano wako ulikuwa kwenye sura, basi uhusiano wako umekwisha na utaanza kutoka nje ya ndoa. Kama ulimwangalia jinsi ambavyo amebana matiti kwa sababu amevaa zile bra ambazo zinauzwa siku hizi za kuwafanya wawe hivyo, wanajua siri hiyo, wasichana wanajua. Atakapozaa wa kwanza, wa pili na kunyonyesha, sayansi inafanya mambo mengine, utakuwaje? What will happen? Ikiwa wewe uhusiano wako uliujenga katika mchumba wako sababu ya kitu ambacho uliona. Hata wewe msichana, ulimwangaliaje huyu ukasikiza ile course anafanya? Wewe ni wa arts, unasoma arts, lakini hapa shuleni kuna kosi ambazo wanaheshimu sana. Huenda ikawa kuna nurses hapa wanafanya nursing, engineers, engineering block. Sasa unaangalia wale wanaingia ile block. Sasa katika mawazo yako unapiga hesabu, watakapotoka kule nje, ma engineer ni watu ambao wako na pesa. Swali ni hili, je, atakapotoka katika serikali hii tulionayo akose kazi, swali ni hili, kutaendaje? Engineering yake aweke chini, aendeshe boda. Kuna mzee unibeba hapa na boda hapa, ninapokuja sokoni kutu kwenda pale nyumbani, amefanya Bachelor of Commerce, ako na degree, lakini ako juu ya boda, maana maisha ni magumu. Swali ni hili, ananibeba, tunazungumza, ananiambia bana ni kugumu. Na watu wengi wamejaa Tom Mboya Street pale, ukifika Fire Station, Ordination Center, hapo ukisonga kidogo mahali kulikuwa na ile university fulani hapo zamani, yani hapo stage ya gari za Gachie za Tao, kuna kibao kikubwa, wanafunzi wanajaa hapo wakimaliza university na tubao tumejaa laptop na makaratasi na ma CV. Uangalie kama kuna kazi zimewekwa hapo, watafute. Swali, atakapotafuta, atakapokosa, na wewe ulijenga uhusiano wako katika hiyo, swali kutakuwaje? Daudi akalala huyo, ninakuja kuendelea. Sikiza hapo. Love is a precious gift. Upendo ni kipawa ambacho Mwenyezi Mungu alitupatia, which we receive from Jesus. Unajua mmezoea kusema love is blind. No, it is not. True love is not blind. We receive from Jesus that precious gift of love. Pure and holy affection is not a feeling but a principle. Na acha nikwambie, principles do not change. Wale watu wanafanya hesabu, mtu anafanya science mahali kuna principles ambazo huwa hazibadiliki. Unapofanya physics, magnetism, book 2, physics chapter 1, magnetism. Unaposoma magnetism, kuna principles za magnetism ambazo huwezi badilisha. Unaposoma kule nyuma book 2 chapter ya mwisho, Bernoulli's principle. Unapoulizwa kwa nini nyasi barabarani kwa highway zinainama zikiangalia ndani, maswali hayo ulifanya form 2. Unaulizwa swali lingine, kwa nini gari ndogo na gari kubwa zinapotembea katika speed inayotoshana, ni gari gani inaweza pita nyingine? Unasema ni ile gari kubwa. Kwa nini? Mass times velocity is equals to momentum. Unajibu. Wale wanafanya nursing, theories za nursing, Leininger's theory, unasoma theory of change, Lee's change theory, and freezing, moving and freezing. Unapoelezea mambo hayo, unaambiwa ya kwamba pale darasani kila theory iko na assumption. It's a principle that does not change. So love is a principle. It is not a feeling. Feeling inakuja baadaye katika love, lakini minus the feeling, love still is love. Umependa mtu, unataka kuzaa watoto wengi, akikosa kutaendaje? Will you still love that person? So love is a principle.
It is not a feeling. And those who are actuated by true love are neither unreasonable nor. So hii ni ulimwengu. Weka kando. Love is not blind. Love reasons. Inafanya reasoning. Maana Mungu alikupatia akili ya kureason. You are not a robot. Anakupatia uamuzi wa kufanya. Hata sasa ninapokufundisha hapa na kushauri, hakuna mtu atakulazimisha kufuata hayo mashauri, maana Mungu amekupatia free will. You are not a robot. So love is a principle. Nikupatie mfano, nilete ujumbe nyumbani. Ukienda pale barabarani katika super highway kutoka Kenol Junction kwenda mpaka Tao, kumeandikwa speed limit 110 na imewekwa sako. Kama wewe ulifanya driving, uliambiwa zile ziko na sako ya red ni mandatory sana. So red 110, maximum 110. So hapo umeruhusiwa kukimbia na 110 kama wewe hauna commercial vehicle, maana commercial vehicle pale nyuma 80 kilometers per hour. Haya. Ukikuja kwa speed limit ya school compound, mfano ingia Kirinyaga University kama unajua huko ni wapi. Parking ya kwanza on your left kuna signpost inasema 5 kilometers per hour. Mahali ambapo kuna kichuma cha kupanguza matope, enda utaangalia utakipata, kinakuaga hapo mahali. Speed limit 5 kilometers per hour ukiwa katika compound ya KYU. So what are those? Ukienda kule hewani, ndege ina uwezo wa kusafiri 1000 kilometers per hour. So kwa nini ndege inaenda na 1000 kilometers per hour, lakini gari haiwezi kimbia na more than 5 kilometers per hour hapa shule, lakini ina uwezo wa kukimbia 5 on 110 kilometers per hour super highway? Why? The principle is safety and it does not change. So 1000 kilometers per hour juu, people are safe. The principle. 110 kilometers per hour super highway is safe. 5 kilometers per hour school district, safety. Wanafunzi. Safety is the principle. So safety does not change. I mean, principle does not change. So love is a principle. Na mtu ambaye ako na true love, whoever wewe kama uko na true love, you are not going to be unreasonable nor blind. Next. True love is a high and holy principle. In fact, a high and a holy principle, altogether different in character from that love which is awakened by impulse and which suddenly dies when severely tested. Wacha niwaambie kitu. Mara nyingi kuna mtu mliachana na yeye kwa sababu circumstances ziliwatenganisha na mkaachana na yeye. Why? Out of sight, out of mind. So, ulikuwa ni uhusiano gani huo? Circumstances ilipotutenganisha, forget. Ka form 1, ka year 1 kamekuja. Ametoka form 4, amekula top layer. Toka shule. Sasa yule mwingine aliyekutangulia kamaliza, walio graduate juzi, na wewe ulikuwa hapo member, sasa umemsahau. Circumstances. Na unaanza kuchora kwa sababu unajua hakuna vile huyo mtu ameenda wapi? Lokicharo. Lokicharo ni wapi? Lokicharo unatoka hapa unafika Kitale. Unachukua gari unaingia Kapenguria. Unatoka Kapenguria unaenda Kainuko. Unatoka Kainuko unaenda Lokicharo ukielekea Lodwar. Sasa mtu ni wa Lokicharo. Wewe akili yako inakwambia hakuna namna ambayo atapata arudi hapa after graduation. So circumstance. So ninaweza nikajivinjari jivinjari. So was that love? No. It was not. Because it's a principle that does not change. Love is not changed by circumstances. No, it is not. It is true love. Tunasoma. Love is not unreasonable. Kitabu hiki ni Adventist Home page 50. Tunasoma in fact chapter 7. Kama una kitabu hicho. Love is not unreasonable, it is not blind. It is pure and holy, but the passion of the natural heart, hisia hizo ambazo zinatokana na mwili wetu huu tulio nao wa dhambi, is another thing altogether. It is not love. It is passion and infatuation. Infatuation ni kupenda mtu kwa sababu ya kitu ama unatarajia kitu kwake. Sawa sawa na nani? Amnon Anaposema amependa dadake, akamchukua akalala naye, kisha baada ya kufanya ngono, maandiko inasema akamchukia kwa chuki zaidi ya ule upendo aliokuwa nao kwanza. That is what we are calling passion of the natural heart. Ni hisia. Mwanaume anapotaka kutoa hisia zake, anatoa hisia kisha anasonga. Yaani hivyo. Sasa wewe msichana utakuwa chombo cha kutumika naye. Maana she is very selfish to himself. That is not love. Eh? Vijana wanaambia wasichana, kama unanipenda, show it, reveal to me ya kwamba wewe unanipenda sana. Reveal it to me. Nionyeshe. Muonyeshe. Utakwisha. Na hapo Mungu hayuko. Wow. While pure love, as in the natural heart, passion of the natural heart is another thing altogether. While pure love, tusome pamoja, will take God into all its plans and will be in perfect harmony with the Spirit of God. That is true love. True love haiwezi, in fact, mtumishi wa Korintho wa kwanza haraka haraka 13. 1 Corinthians 13, wacha nikupatie fungu, huenda ikawa kitabu hiki hauna. Lakini sikiza kwa fungu. Kuna vitu ambavyo upendo hauwezi ukafanya, upendo wa kweli. Mtumishi wa Korintho wa kwanza 13, anza mstari wa 6, songa hadi mstari wa 13. Andikeni, fungua Bible tusome, soma kwa Kiingereza. King James inatumia charity, NIV na zingine zinasema love is, love is not, love does not, love does. Hiyo soma. 1 Corinthians 13 verse 6.
Inasema haufurahii udhalimu.
Ndiyo mtumishi. Aya, anza juu. Mstari wa ngapi? 3, 4.
4.
4 inasemaje?
Inasema upendo huvumilia.
Upendo. Haya basi, upendo ni uvumilivu. Wacha nikupatie mfano. Tangu mke wangu alipopata mimba nilipokuwa na nyinyi hapa mwaka uliopita mpaka leo hajawahi fanya kazi yote nyumbani. Hajawahi. Naamka asubuhi saa 11 baada ya maombi, nimemwacha na mtoto pale ndani, naingia kwenye bafu, nafua, naanika. Nikisha toka hapo napiga deki. Saa 1 kamili devotion, saa 2 breakfast. Kisha naingia kwenye kazi yangu za siku. Mchana atakula masaa fulani. Mtoto saa 9 nimuoshe. Saa 9 kamili. Kisha baadaye nijiandae nikuje. Nikishatoka hapa tukae nao dakika kadhaa, kisha tulale saa 4. Mtoto akiamka usiku, kwa sababu bado nataka mke wangu awe na nguvu, aniamshe, nishike mtoto mpaka atulie. Alale, tulale mpaka asubuhi. Unaona? Hiyo sio hekaya za Abunuwasi. Hayo ndio yale mambo yanafika, kwa sababu ninataka awe na break baada ya kuzaa ya miezi 6. 6 months awe amerecover, arudi akiwa msichana yule ambaye nilikutana naye, amerecover vizuri, ana nguvu. Sasa analea mtoto, maana mtoto hatutaki a develop anger. Ati mtoto analia unasema ya kwamba ni kawaida, si kawaida, mchukue. Sasa mamake asije akimshika, hiyo ndio kazi yako nayo tu ya kushika na kuhakikisha kwamba amebadilishia. Mimi ndiye nafua nguo za mtoto na ninaanika pale nje na ninafurahia, maana ni mke wangu. Sasa mtu akija aniulize kwa nini nafua hizo nguo, nitamuuliza sasa unatakaje na mimi? Sijui unataka nije kwako tufue ama vipi? Kwa sababu nafulia mke wangu, kwa sababu ninampenda na sina shaka na hayo. Na wale ambao wametembea kwangu wanajua siri hiyo. Mimi ndiye ninapika, mimi ndiye ninafanya kila kitu. Mara nyingi ananihurumia ni vile ambavyo nimekuja hivi napata mahali niliacha nimemwaga maji kidogo kidogo nikatoka na haraka amemwaga. Naenda namletea shida, namkalisha chini. Usifanye hivyo tena. Kwa sababu ako mapumzikoni mpaka miezi 6 itakapokwisha. Swali ni hili, maana tumesema upendo unavumilia. Sikiza. Kama ulimpenda mke wako na msichana wako unataka kuwa kwa sababu ya mapenzi, sasa sikiza. Atakapopata mimba, kuna mahali itakapofika hauwezi fanya hivyo, utafanyaje? Utafanyaje?
Upendo huvumilia, unangoja. Swali ni hili, atakapopata CS amekupatia break kwa sababu ya mimba, kisha CS ndiyo hiyo, utafanyaje? Upendo huvumilia. Unaweka propensities chini kwa sababu hautamdhuru mke wako. Namba 2, mke wangu ambaye tunazungumza naye, ngoja kidogo, hajawahi meza tembe ya kupanga uzazi hata moja.
Hufadhili,
Ninampenda, najua madhara yake, hawezi tangu akuwe msichana mpaka leo, mpaka Yesu atakaporudi. Why? Dawa ni temperance in all things, iko katika maandiko. Hiyo ni mambo ya baadaye. Upendo unavumilia. Soma, endelea. Ukikutana naye muulize kama ni kweli. Soma.
hufadhili.
Unafadhili. Number 3,
Upendo hauhusudu.
hauhusudu. Soma mtumishi.
Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu,
Ndio. Ndio. Wewe kuwa na adabu unapokaa na msichana wako, kuwa na adabu. Kaa kama mtu ambaye ako na adabu. Msichana kaa na adabu kwa kijana. Endelea.
hautafuti mambo yake,
Hauko selfish. Endelea mtumishi.
hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu,
Hauoni uchungu. Twende. Hauhesabu mabaya. Endelea. Haufurahii udhalimu, unafurahia kweli.
bali hufurahi pamoja na kweli.
Thank you. Hauwezi panga dhambi. Unapangia msichana wako nini, my friend, kumwangamiza, na unajua kile kilicho moyoni wako, unamuumiza. Why? Haupendi hata kidogo. Haupendi hata kidogo. Haupendi. Unampenda. Ikiwa uko na upendo wa kweli, basi your plans will be in perfect harmony with the Spirit of God. Sasa ukitaka, sitaki uwe na familia kama yangu, utakuwa na kama yako ile ambayo utachagua kufanya, lakini Mungu ni mwema, atakupatia grace as long as utaishi kulingana na mapenzi yake. Wewe jipange. Passion will be headstrong. Mwili headstrong, rash, unreasonable, defiant of all restraint. Passion haiwezi ikajizuia. Kisha and will make the object of its choice a what? Tunaabudu wapenzi wetu, huo si upendo. Hakuna upendo kama hapo. You have idolized your partner, so and so, so and so called partners. That is idol. Sasa ati bila huyu sasa dunia imekwisha. Kwa nini ikwisha? Hakuna upendo hapo, ni mwili unakuongoza, ni hisia. Anything can happen. Chochote kinaweza fanyika. Anything can happen. Sasa mke wangu alipofika wiki ya mwisho ili azae, in fact wiki 3 za mwisho ili apate mtoto, alidevelop kitu tunaita water retention. Wale wanajua. Yaani alikuwa anakunywa maji lakini hayatoki. So yakaanza kukaa kwa mwili, kutoka pale kwa vidole ikipanda juu ikafika hapo. Sasa alikuwa anakaa ka tank fulani sababu ya water retention. So tulipofika pale hospitalini wakajaribu kukagua na kuangalia, wakasema hana ugonjwa wowote. Sasa ikabidi kwanza atulie hapo hospitalini. Saa 1 ndio masaa ya kuona. Nilikuwa ninajipata hapo nikiwa wa kwanza, nimempikia chakula nimpelekee. Saa 7 jioni kesho kwa wiki 3. Sasa pale wauguzi wakaanza kumuuliza, mbona hukuli chakula hapa nyumbani? Anapokuwa pale hospitalini anahitaji kuniona hapo nimpatie support akiendelea kula kile chakula ambacho huwa tunakula nyumbani, na inampatia healing process ya haraka. Kila asubuhi arauka saa 7 niko hapo, hakuna kuchelewa chelewa. No, ni mke wangu, ni mimi, nataka niwe hapo. Upendo unahitajika jamani. So unreasonable passions ambazo tuko nazo, they are defiant to all restraints and will make the object of their choice idols. Hatari. That love which has no better foundation than mere sensual gratification will be headstrong and blind and uncontrollable. Honor and truth and every noble, elevated power of the mind are brought under the slavery of passions. The man who is bound in the chains of this infatuation is too often deaf to the voice of reason and conscience. Neither argument nor entreaty can lead him to see the foolishness of his course. Hataki kuambiwa huyu mtu, maana Amekontroliwa na mwili. Haambiliki huyo, hawezi sikia mashauri. Hataki kusikia. Hawezi sikiza, huyu hawezi sikiza. Anafungia masikio reasoning na conscience. Maana conscience inakueleza, my friend, hapo unapotaka kufanya ni kubaya. Sasa mwili una overcome na unakushinda na unakubali kuongozwa nao. Ninapoelekea kumaliza maliza. In fact hiyo ndio ya mwisho slide, kisha nikusomea mafungu machache. Tujiandae kwa ajili ya siku ya kesho. Tutafanyaje tuepuke majaribu ya ujanani haya ambayo tuingiza katika uasherati? True love is a strong No, true love is not a strong, fiery impetuous passion. On the contrary, it is calm and deep in its nature. It looks beyond mere externals and is attracted by qualities alone. Alone, alone qualities. It is beyond mere external reflections na appearances za watu. That is true love. Swali ni hili, huyo mpenzi uliye naye na ambaye unataka kutafuta, maana hutaki Bwana akutafutie, ulimtafutaje? Uliangalia nini haswa? Je, ni vile ambavyo anavyoangalia? Ni vile ambavyo anaimba kwa sauti ya malaika? Ni vile ambavyo ukiingia kwa room yake unapata ni safi sana? Mara ni nini? Ni nini ambacho kilikuvutia? Ni kabila lako ama ni nini hicho? So upendo wa kweli unaangalia zaidi na mbali kupita vile ambavyo macho ya mwili yanavyoona. Wasichana, kama unataka kuwa na amani, maana haswa nyinyi ndio mtaumia sana, basi kaa katika mpango wa Bwana na atakupatia anayekustahimili. Amina, anayekustahili na atakustahili na atakupenda. Anakupenda tu. Atakupenda maana Mungu, my God is not a con man. Sijui wako kama ni con man. Wangu hayuko con man. Vile ambavyo amesema hivyo kunakuwa. So kama Isaac alipata utulivu, hata wewe unapata utulivu. Leo tulikuwa tunazungumza na mke wangu, tulikuwa tumeketi hapa tukijiandaa. Nikamuuliza, sasa hii title ya leo unataka tuiite nini? Tulikuwa tu tunawaza, kuna mahali ambapo Bwana anataka kutufungulia kazi yetu ya kufanya. Sasa niliona mke wangu ameanza kumwaga machozi. Nikamuuliza ni nini? Aliniuliza hivi, nataka nikuulize, tutabaki hivi ambavyo tumeishi tutakapoenda kazi ama kutaendaje? Kile kilichofanya uulize swali hilo ni kwa sababu katika ofisi yangu kutakuwa na secretary. Sasa wazo lake lilikuwa ni hili. Wazo lake lilikuwa ni hili. Sasa huyo secretary na namna gani? Unajua sasa hey, atakaa nyumbani na mtoto. Sasa huyo secretary ambaye atakuwa ni secretary wa kwangu kutaendaje? Nikamwambia sikiliza, hakutakuwa na secretary wa kike. Akachangamka. Nikaona amechangamka na mambo ya kaa sawa. In fact mtoto alikuwa hapo anapiga piga kelele, anauliza mbona uchukui mtoto? Kumbe anawaza secretary. Na anauliza uliza tu maswali. Na by the way sasa, umefikiria kuhusu secretary? Aniangalia, umesema ukweli. Secretary. Bwana atubariki sana. Kitabu cha Warumi 6:12. Ninapomaliza. Nikamwambia hivyo, nikamwambia hapana, usiwe na wasiwasi. Kama ni secretary wa kike, wewe ndio utakuwa secretary baada ya mtoto kufikisha miaka 3. Sasa utakuwa mnaenda naye kazini. Warumi 6:12. My friends, this is real. Hivyo ndivyo tunavyokuwa na ni hivyo kwa sababu Bwana ni mwema. Warumi 6:12 inasemaje mtumishi?
Inasema, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu
Soma. Basi usikubali dhambi itawale mwilini mwako kama kijana bado una nguvu. Soma.
ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake.
Yes. Usikubali dhambi iishi ndani yako mpaka uishi ukitimiza tamaa za mwili. Usikubali hivyo. Utafanyaje sasa? 1 Timothy 2:22. Flee from youthful lusts. Zikimbie hisia hizo za ujana ujana. Run away. Zikimbie mbali. Kimbia, run away from them. Usikubali kuzitimiza maana zitakuangamiza kama kijana, na huu ujana utapita.
Hivi karibuni utatoka university, utaenda utahaso, kisha utakuwa citizen kama sisi, ambaye sasa hiyo mambo itakuwa imekwisha ya ujana. So ukiwa katika that level ya ujana na mwili sasa ndio umekomaa vizuri, unachemuka chemuka ovyo ovyo, na tena health reform bado hujakubali, sikiza. Maandiko inasema flee. Na kama kuna dhambi ambayo maandiko inasema to flee vitu, unajua is fleeing running or walking? Hakuna. Fleeing is not running. Fleeing is not walking. Fleeing is fleeing. Mungu hasemi run. No, anasema flee, kama vile ambayo in fact nitakupatia fungu ya jamaa ambaye aliflee. Hakuwalk, you don't walk. Maandiko inasemaje? 2:22 inasemaje Timotheo?
Timotheo
Wa kwanza 2:22. Ukikosa hapo usomo wa pili. Second Timothy, asante. Second Timothy chapter 2 verse 22. Ukitype the word flee katika maandiko utapata mafungu zaidi, sio hayajazidi manne. Flee. Na moja yake ambayo imesisitizwa mara mbili tatu hapo ni hii. Soma mtumishi.
inasema, lakini zikimbie tamaa za ujanani.
Kimbia, zikimbie tamaa za ujanani. Sasa Kiswahili kimepoteza. Kiingereza. Maana kukimbia ni kukimbia. Mtumie, msomee haraka haraka. Second Timothy chapter 2 verse 22 Kiingereza.
Inasema, flee also youthful lusts.
Flee. Yes. Flee. Kimbia. Na kuna mtu ambaye alikimbia, sijui kama wewe ungepata hiyo opportunity ungekimbia ama kungeendaje. Genesis 39 verse 9 namalizia. Na kusomea fungu lingine moja kisha nikuombee ukapumzike, uraukie hesabu asubuhi, engineering bado inakungoja. Hebu uko first year bado unasoma communication skills. Sijali, uko na safari ndefu. Common units, communication skills hizo ndizo bado unasomeshwa. Wewe bado uko na muda. Usio na wasiwasi mpaka ufike third year ufanye calculus differentiation 2. Uanze kujua masomo inakwendaje katika higher education. Ili bado unasomeshwa English. Sijui communication skills, introduction to something, introduction, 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 an extension ya high school work. Ufike form 1, I mean stage 1, stage 2, usonge songe hivyo mpaka ufike ufanye kitu kinaitwa project. Kisa useme sasa mimi nimemaliza university. Project, eh? Kufanya halisi project ambayo hautaibia project. Ya business plan. Pange biashara yako ya 60 billion. Mwambie lecturer sasa nataka kufanya hivi. Akupatie marks. Anyway, karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunasoma wapi? Genesis 39 verse number 9 to verse number 12. Sasa maandiko inasemaje? Maandiko inasemaje? Kuna kijana mmoja ambaye alipatiwa opportunity zote za kutosha za kufanya uzinifu. Lakini kwa sababu alikuwa mcha Bwana, Brenda ulikuwa? Karibu sana. Hakusema sikumuona. Asante, karibu. Nimekuona. Asante sana. Maandiko inasemaje mtumishi? Genesis chapter number 39 verse number 9 to verse number 12. Maandiko inasemaje mtumishi?
Inasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi,
Soma. Sasa huyu ni Potiphar's wife anaambia kijana Yusuf, kwa sababu Yusuf alikuwa handsome, Bible inasema nataka ulale na mimi. Sasa akafika wakati wa kumwambia the truth, akamwambia sikiliza, katika hii nyumba hakuna mkubwa mwingine isipokuwa mimi, na bwana yako amenipatia kila kitu niwe mlinzi na mwangalizi isipokuwa wewe, kwa sababu wewe ni mke wake, hakunipatia authority ya kukuchunga. Twende.
wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
Ndiyo mtumishi. Kwa hivyo Yusuf alijua mke wa mtu. Na sasa wewe mbona unafuatana fuatana na wake wa watu kwa sababu ya pocket money? Pale Tao kuna kazini yangu mmoja amewekwa na mwingine. Sasa yeye ndiye analipa rent. Wamama wako hapo wamefikisha miaka 45, wako na pesa lakini hawataki kuolewa, wanachukua tu vijana tudogo kutoka university wanaweka. Chunga sana, utakufa. Maandiko inasemaje? Akamwambia hivi, mbona unaniuliza tufanye mambo haya? Soma mtumishi.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?
Alimuuliza, na ukipata mimba? Umesikia kama Joseph anasema, na wewe ukipata mimba kutendaje? Bana, mimi ni mfanyikazi wako.
Maana sisi kama watu wa Mungu hatuhitaji kuogopa matokeo ya dhambi, tunastahili kuogopa the sinfulness of sin. Hey, sinfulness of sin si matunda ya dhambi. Ati mimba na syphilis namna gani? That is nothing, it's not an argument ambayo mtu wa Mungu anastahili kuwa nayo. Si vizuri, haifai. Na kwa sababu haifai, no. Full stop. Na nimefunga hapo. Endelea mtumishi, nasemaje?
Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku
Ndio hivyo. Siku baada siku baada, hiyo inamaanishaje?
ya siku,
Hivyo. Siku baada ya siku, mwanamke mkubwa katika serikali ya Egypt anaambia Yusufu, nataka tulale pamoja. Hivyo tu, siku baada ya siku. Lakini Joseph
lakini hakumsikia alale naye
hakumsikiliza hata kidogo, hata kama proposal inakuja kila usiku hakusikiliza. Twende siku moja akakataa hata kumuongelesha.
wala aongee naye.
Cut the communication. Kama inaelekea kwa hiyo njia, cut it off. Full stop. Block. Akipiga na ingine, block tu. Na usipende kupeana namba namba tu msichana kwa sababu umeambiwa you are very good looking, you are soft spoken. Haya. Sasa shida kupeana peana ovyo ovyo kama kunaenda vibaya. So ukaendaje mtumishi?
Ikawa siku moja
Siku moja mwanamke huyu akapanga kazi.
akaingia nyumbani atende kazi yake.
Sasa ule mama kwa sababu aliona Joseph ako steadfast, akapea watu off na leave za lazima. Lakini Joseph hakupewa leave. Umeelewa? So Joseph akiwa kwake jana jioni, watu wengine walipigiwa simu, I'm assuming, though simu zimekuja Kenya 25, na I'm assuming communication ya simu ya that time. So akapea watu leave, lakini Joseph hakupigiwa na ujumbe. Asante. Sasa sikiza, 22 kuna mjinga na fungu linalofuata kuna pumbavu. Na maandiko ikizungumzia pumbavu inasema mpumbavu utaishi kukataa maarifa mpaka lini? My friends, afadhali uwe mjinga kuliko uwe mpumbavu. Na zamani za ujinga, maandiko inapozizungumzia inasema ni zile siku ambazo huku unajua na Bwana anajifanya haoni, lakini ukishapata maarifa, my friends, vijana, ukishapata maarifa ujulishwe kitu alafu ukatae maarifa hayo, wewe si mjinga tena, wewe ni pumbavu. Na maandiko inasema tusikubali kuwa pumbavu hata kidogo. Unisomea Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 nafikiri ni hapo, mstari wake wa 16 na 17, hata 15. Waefeso sura ya 5, Ephesians chapter 5 verse number 15 to verse number 17. Inasemaje? Soma.
Inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Nini? Tuangalie sana jinsi ambavyo tunavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima,
sio kama watu wasio na hekima. Twende.
bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Kwa nini tukomboe wakati? Kwa sababu zamani hizi tunaishi ni za uovu.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga.
Twende. Nini? Rudie.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Rudie. Soma. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Asante, Bwana awabariki sana. Kama ulikuwa mjinga haukufahamu, basi fahamu. Ukishafahamu mapenzi ya Bwana ukiyakataa, maandiko itasema wewe utakuwa mpumbavu. So day number 4. Tutafanyaje? Build your relationship on a sure foundation. Day number 4. Weka uhusiano wako katika msingi ulio imara, msingi kamili. Basi nataka tuombe. Baba katika Kristo, tunashukuru kwa sababu ya kutukusanyisha hapa Wakristo wengi kwa ajili ya kutafuta uso wako, haswa tukiwa vijana. Tuko katika uhusiano ambazo zimetuletea madhara na bado hatujaoana na kuolewa. Ikiwa Bwana tunateseka hivi katika ujana huu wetu tulio nao mdogo, itakuwaje siku zijazo? Wapenzi hawa ambao tunaita wapenzi, watu hawa ambao tunaita wachumba, Bwana ambao haukututafutia tulijitafutia kwa kutaka, tutaishije nao siku za usoni? Bwana, tunaomba utuelekeze, tunaomba utufundishe, tunaomba Bwana Roho wako wewe ndiye mwalimu, alitumie tu kama chombo kwa unyenyekevu, na kwa wale waliokuja kwa ajili ya kukusikiliza ukinena nao, hebu Bwana waweze kupata neno lako kama neno lako na waliamini hivyo, Washauriwe wasiwe wajinga tena wasiwe wapumbavu, bali waishi wakiongozwa na maarifa. Maana jana ulitufundisha ukasema mwenyewe, hekima ni yule ambaye anahitaji na utarajia maarifa na kuongezewa elimu. Asante basi nielekeze, ni katika Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina. Sasa day number 4 tunasema build your relationship on a very sure foundation, msingi ulio imara. Na fungu hilo liko katika maandiko, kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wake wa 24 na 25. Mathayo 7 mstari wake wa 24 na 25, Yesu anazungumzia misingi aina mbili. Anasema kuna msingi ulio imara ambao hata majaribu yatakapokuja ya mvua nyingi na mafuriko, nyumba hiyo iliyojengwa kwenye msingi huo inasimama. Lakini kuna msingi mwingine ambao ni mchanga, changarawe. Na ukijenga nyumba yako juu ya changarawe, basi jiandae, kwa sababu nyumba hiyo itakuja kuangamia. Na ukumbuke tunapozungumzia nyumba hapa, context yetu tunazungumzia ndoa. Mtumishi 7:24 kitabu cha Mathayo, Yesu anasemaje alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni? Soma.
Inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Ndio. Kila atakayesikia maneno ya Mwenyezi Mungu, ndio, na afanye na enende hivyo, basi huyu
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
atafananishwa na mtu mwenye akili. Atafananishwa na mtu mwenye akili. Halo, atafananishwa na nani?
Mtu mwenye akili.
Wacha nikueleze mtu mwenye akili ni nani kwanza. Zuia hapo, weka kamba kwa Biblia yako, nikuonyesha kwamba duniani mtu ambaye hana akili ni mpumbavu. Wacha nikuthibitishie hiyo kwanza, maana maandiko inasema asikiaye neno la Mungu basi huyo na kuishi jinsi ambavyo neno limesema ana akili. Hebu nikueleze kitu kingine. Huyu mwenye akili, maandiko inasema mahali pengine kwamba si mpumbavu. Wapi? Zaburi 14:1. Zaburi 14:1. Na pia hiyo Zaburi 14:1 ni sawasawa na Zaburi 53:1 na 2. Mtumishi Daudi anasemaje katika kitabu cha Zaburi 14 mstari wa kwanza na wa pili?
14:1
Soma.
inasema, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu.
Pumbavu nini? Na
Wameharibu matendo yao na kufanya chukizo.
sikisi, wapumbavu wanasema Mungu hayupo, na hivyo basi wanaendelea kuharibu matendo yao na kufanya machukizo. Naye
Hakuna atendaye mema.
ndiyo,
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu.
rudia
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu.
rudia,
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili
ili hebu uliza jirani yako kama ana akili, si umuulize. Basi maandiko inasema Mungu akiwa mbinguni anachungulia duniani na anataka kujua, je, miongoni mwa wanadamu, je, kuna mtu mwenye akili? Kwa nini? Kwani mtu mwenye akili ni nani? Soma.
amtafutaye Mungu.
Asante. Mwenye akili anatafuta Mungu, na anayesema hakuna Mungu ni mpumbavu. Kwa nini? Hauhitaji Biblia ikufundishe Mungu yuko. No. Mungu amejidhihirisha kutokana na vitu alivyotengeneza. Hivyo ndivyo Warumi 1:20 inasema. Hakuna mtu ako na excuse ya kusema Mungu hayuko. Maana yake basi ulimwengu tayari, the nature book iko na hekima ya kutosha kufundisha mtu kuhusu Mungu. Basi akisema Mungu hayuko, basi Mungu anasema huyo ni mpumbavu na hana akili, na mwenye akili analitafuta. Sasa turudi katika Mathayo 7. Yule asikiaye maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyafanya, basi inasema ana akili huyo. Huyo ni mtu mwenye akili, si mpumbavu. Naye soma. Rudia tu 7:24.
Inasema, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Ndiyo. Huyo anafananishwa na mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Soma.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, ikaipiga nyumba ile isianguke.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, wala. Asante sana. Kama unataka kujenga nyumba ambayo haitaanguka, basi jenga nyumba hiyo yako katika msingi ulio imara. Mwamba weka juu ya jiwe. Mwamba ni nani? Mwamba ni nini? Mwamba ni nani? Sikie, maandiko inasema asikie neno la Bwana ana akili na anafananishwa na mwenye ufahamu ajengaye nyumba juu ya mwamba. Katika Agano la Kale waliishi kujua kwamba Mungu wao wa Israeli ndiye mwamba wao.
Katika Agano Jipya mwamba ni Kristo mwenyewe. Mwamba ni Kristo. Wacha tutafute fungu la kwanza la zamani. Mtumishi, Zaburi 18 mstari wa kwanza, wa pili na mstari wa 31. Zaburi 18, Daudi anasema Mungu kwake ni nini? Mungu ndiye mwamba. Neno la Mungu hapo ndipo kwenye msingi kamili. Mtumishi, Zaburi 18 mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa 31 inasemaje?
Moja inasema, wewe Bwana nguvu zangu na kupenda sana.
Nini? Wewe Mungu ndiyo na ndiyo.
Bwana ni jabali langu
Yeye ni jabali. Jabali ni jiwe kubwa. Soma na haya, verse 31 inasemaje?
na boma langu na mwokozi wangu. Inasema, maana ni nani aliye Mungu ila Bwana?
Ndiyo. Kisha
Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu?
asante sana. Agano la Kale, soma vitabu za Samueli, wanasema Mungu mwamba, jabali, mwamba wetu. Na katika Agano Jipya Yesu Kristo ambaye ni Imanueli, Mungu pamoja nawe, yeye ndiye mwamba. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wake wa 4. Wakorintho, First Corinthians, andika na usio unaandika Biblia nyingine. Haya mafungu ambayo unaandika uende ukaweke kwenye akili, lakini upunguze sukari, kisha upunguze vitu ambavyo unaangalia vichafu, uviache kuingia kwenye akili, iwe safi. Maana neno la Mungu haliwezi kaa katika sehemu chafu. Soma Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4. Katika Agano Jipya mwamba ni nani? Soma.
Inasema, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ndio. Na huo mwamba ni nani? Huo ndio msingi imara. So uhusiano wako, jana tukasema hivi, nikurudishe kidogo kwa sababu huenda ikawa haukuwa. Be very careful. Uwe mwangalifu sana unapoingia katika conditional engagements ambazo haziendanishi sawa sawa na maandiko. Uwe very careful. Kama wewe ni mtu wa Mungu, lazima uhusiano wako umfurahishe Mwenyezi Mungu. Maana wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni ambassador hapa. Unawakilisha serikali ya mbinguni mahali popote ulipo. Basi tukasema ikiwa ukijipata uhusiano wako, hijalishi kama uliahidi ya kwamba upenda huyo mtu milele, ikiwa uhusiano huo hauendanishi na maandiko ya Mwenyezi Mungu, inasema by all means retract it without delay, alafu inasema take it back. Rudisha ahadi hiyo uliyotoa kwa mpenzi ya kwamba utampenda milele, lakini ukiangalia msingi uliojenga haufurahishi Mwenyezi Mungu, hauendanishi na maandiko, kata. Why? Nuru na giza haziendanishi pamoja. Kwa hivyo hapo tunamtia Pastor Pius Mwiru mtihani, hakuwezi kuwa na nuru gizani, uongo mtupu. Haziwezi endanisha. Basi ikiwa wewe ni mtu wa Mungu, kuwa mtu wa Mungu kamili. Uhusiano wako unapendeza Mwenyezi Mungu, unaleta mibaraka kwako, kwa jirani, na zaidi sana kwa kila mtu tu, naelekeza watu kwa Kristo. So leo tunasemaje? Mara nyingi tunaposema tuko katika uhusiano hizi nyingi hizi za vijana na katika ujana, uhusiano nyingi tu ni za kimapenzi. Na ninaposema mapenzi, vijana wengi wako katika uhusiano leo, uhusiano hizo aim nyingi ya kuwa nazo. Kuna nyinginezo although ni chache ambazo zinaandaa watu kwa ajili ya ndoa takatifu. Nyingi ndoa, uhusiano za vijana za sasa ni kwa sababu ya hisia za mwili. Hisia za mwili, hiyo ndio lengo ya watu kuwa na wasichana, boyfriend na girlfriend. Hakuna shughuli nyingine watu wako nayo haswa katika university. Oh, Martin Luther anapoandika zamani hizo kitabu cha Great Controversy, anasema university siku za mwisho zitakuwa gates of hell. Huko ndiko uchafu, wanadamu watakuwa wanafanya machafu. Na hata hapa hivyo ndivyo ilivyo. Katika vyuo vyenu kuna dispensers za mipira ya uzazi. Swali, zinafanya nini huko? Zinafanya nini huko? Ni kwa sababu ulimwengu unajua na unaamini kwamba vijana hawawezi wakakaa pamoja pasipo kufanya matendo ya ndoa. Kwa hivyo zimejazwa hapo, na ukienda kesho zimekwisha. Kuna budget pale kwa procurement, kwa basaa, kuna makaratasi wanasema hapo trust condoms ziliisha. Kwa hivyo bado zinahitajika. Ziliisha zikitumika na nani? Wapi? Kwa nini? Nani alisema hivyo? Uhusiano huo, sikiliza my friends, Our High Calling, page 282, paragraph number 5, kitabu ninachokipenda inasema, I make an appeal kwa vijana, Youthful disciples, vijana ambao ni wafuasi wa Kristo, to arouse, changamkeni, amkeni katika usingizi. No longer, no longer. Maana yake basi kuna vitu walikuwa wanafanya hapo mbeleni. No longer to indulge in pleasure seeking, in self-love and ease. No longer be controlled by inclination and by the lusts of the carnal heart. Mawazo ya kimwili ndiyo msingi wa uhusiano nyingi za vijana. Na nikueleze kitu, Warumi 8:7. Ukikubali kuongozwa na mwili, my friend, hauwezi ukamfurahisha Mwenyezi Mungu, maana mwili na roho huwa zinapigana sana. Sikilizeni ndugu zangu, ama unataka kutoa hofu, unataka kubarikiwa katika uhusiano wako, kisha ndoa yako itakuwa na raha, basi usikubali kuongozwa na mwili. Na ukiona mtu ambaye ni mpenzio ama huyu ambaye unasema ni mpenzi, mambo yako mengi mnapoenda pale kuzungumza, hai, mambo yote ni ya mwili, toroka, kimbia na uende mbali, kwa sababu hapo hakuna maisha, hapo ni mashaka tupu. Ukimwaga sabuni nyingi, umekoroga koroga omo na maji, jiandae kufanya mop up baadaye. Chunga sana. Ukiona mambo ya mwili tu saa zote ndio inazungumziwa, messages zile ambazo unapokea, ulipokea jana usiku tulipotoka hapa, ukiziangalia ziangalia saa zote, hakuna message inaleta kitu kingine angalau hata kuni advise vile ambavyo nitapita engineering. Oi, wapi na wewe? Saa zote inaelekeza huko, inaelekea kwa mambo ya mwili, inaelekea kwa mambo ya mwili saa zote. My friend, hautakuwa salama. Chunga sana, maana mwili huu, the carnal mind, hauwezi ukampendeza Mwenyezi Mungu hata kidogo. Na ikiwa hautampendeza Mwenyezi Mungu, basi uhusiano wako hautakuwa na baraka kutoka kwake. 8:7 kitabu cha Warumi, maandiko inasemaje? Romans chapter 8 verse 7. The carnal mind is enmity to God. Soma. Ndio.
Inasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu.
na mwili hauwezi ukatii sheria ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa, ni amri gani katika maandiko inayohusu uhusiano wa msichana na kijana ama mume na mke? Amri ya 7 inayosema usizini. Sasa sikiliza, ukikubali kuongozwa na mwili katika uhusiano wako, hauwezi kufunza hiyo amri, ni ngumu. Kwa hivyo siku zako za maisha yote utaishi ukiwa mzinifu na utagonjeka ugonjwa ambao tunaita kwa Kiingereza promiscuity. Promiscuity ni kushindwa kuacha, ni addiction ya sexual pressure. So umezoea wasichana, watakapokuchosha bado una ugonjwa ule, utageukia wanaume. Wakikuchosha nao bestiality itakupata, kondoo na punda na kadhalika, kila mahali, wazee wakongwe, wasichana wa shule, kisha baadaye nitakupata pale Kamiti ukiwa umefungwa miaka 30 na hakuna appeal, nikuhudumie, nikuhubirie ukiwa hapo ndani, kwa sababu ukifanya hivyo katika nchi yetu ya Kenya utakamatwa. Sikiliza, the carnal mind haiwezi ikakubali kumpendeza Mwenyezi Mungu hata kidogo. Haya basi, nikueleze kitu kingine. Wagalatia 5, Galatians chapter number 5. Ndugu zangu wapendwa, naomba niwapatie maandiko yatawasaidieni. Maandiko inasema yana nguvu. Neno la Mungu lina nguvu la kukubadilisha, lina uwezo wa kukutoa hamu, hata hamu mbaya. Kama umegojeka hamu ya wasichana, Mungu ni mwema, ana nguvu. Neno lake lina nguvu. Ukikubali likae ndani yako, litatoa hiyo hamu, uwe temperate na uwe na self control kama mwanadamu. Maandiko inasemaje katika Wagalatia 5 mstari wa 16? Je, ukikubali kuongozwa na mwili, ni nini hicho ambacho hakiwezi kuwa ndani yako kikuongoze, kwa sababu hakikubaliani na mwili? Wagalatia sura ya 5 mstari wake wa 16, neno la Bwana linasemaje? Soma.
Basi nasema, enendeni kwa Roho,
Nini? Enendeni mkiongozwa na Roho Mtakatifu, timiza tamaa.
wala hamtazitimiza tamaa za mwili.
Oh, mkikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, hamutatimiza tamaa za mwili. Tamaa za mwili ni zipi? Tamaa za macho na tamaa zingine, propensities ambazo zinaamuka, hisia, kuongozwa na hisia. Mtaishi mkiongozwa na reasoning. Ninapofanya prison ministry, nikishauri wale waliofungwa kwa sababu ya kosa la defilement, wanashtuka ninapowaambia wakati huo huo alipokuwa amefungua zip ya trouser kwa sababu anataka kubaka mtoto mdogo. Wakati huo huo alikuwa na chance Na uchaguzi mwingine wa kurudisha hiyo zip na kufanya about turn, na hangekuwa huko jela. Anashtuka, wewe unasemaje? Ehe, kwa nini? Kila wakati unapotaka kufanya uamuzi wowote, ndani ya mawazo yako una sauti mbili zinakuzungumzia. Moja inasema wacha, na inazungumza kwa upole, na nyingine inakuwa amplified, inasema kwani ni nini? Fanya. Na hii ambayo inakuelekeza kufanya tamaa na kutimiza tamaa zinazofurahisha mwili inaweza kupitia kwa marafiki na vitu zingine ambazo kesho tutazungumzia. Kesho tutazungumzia the media and the movie industry. Wewe kuja nikuonyeshe siri iliyo katika movie industry na kwa nini katika laptop yako umejaza series nyingi tu, nyingi nyingi, na ni nini agenda yao kama wazo yako kama kijana wewe. Sasa tutakuwa na society ambayo iko na watu ambao wanamwogopa Mungu kivipi, tukiwa tumejaza movie theater ndani ya laptop zetu tulizo nazo na simu na kila mahali. Wewe kuja kesho, hayo ndio tunazungumzia. Na yale yote unayojua kuhusu movie industry, basi kuja nayo katika mawazo uiweke mahali. So kubali kuongozwa na Roho na hutatimiza tamaa za mwili. Kwa nini? Mwili na Roho wa Mungu zinabishana kila usiku na mchana ndani yako. Hata sasa, hata unaponisikiliza hivi, neno la Bwana unapolisikia, kuna kitu mwili unakuambia tofauti na kile ambacho Bwana anakuambia. Sasa sikiliza, usipoongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, ukubali aingie ndani, akutawale, msingi uwe imara, haya ndiyo mambo utafanya. Ni mambo 15. Na kitu cha kwanza ambacho ni number 1 in the list ni hiki, 5:19, hicho hicho kitabu Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21. Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21. Ndugu zangu, ikiwa hautakubali kuongozwa na neno la Bwana na kukubali kushauriwa katika uhusiano ukiwa kijana, basi kitu cha kwanza utaishi kufanya kikiwa number 1 ni hiki. Soma.
Inasema,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Soma.
basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, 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 uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi, ulafi, ulevi, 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 ulafi.
Ndiyo haya. Number 1. Rudia. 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 Hiyo ndiyo number 1. Number 2. Number 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 14. 14. 14. 14. Na mambo yanayofanana kama haya. Na waambieni kama nilivyokwisha kuambia, hakuna atendaye mambo haya atakayerithi ufalme wa Bwana. Maandiko inasema. So uasherati ndio number 1. Na ukisoma katika maandiko, Mungu alikasirishwa sana na watu waliofanya uzinifu. Au hujasoma. Watu waliokuwa wanakutanika wakipatikana wanafanya uzinifu walikuwa wanapigwa mawe papo hapo. Na Mungu hakuwa na mchezo. Fika nyumbani ujisomee Numbers 25. Wakati the Midianite women waliingia kwa kambi la wana Israeli, angalia jinsi ambavyo maandiko inasema wanaume 23,000 waliangamizwa na Mungu kwa sababu ya kufanya uasherati. Angalia kijana asiye na adabu anaitwa Omri, anachukua msichana wa Kimidiani Kozbi, wakati watu wa Mungu wanalia na kuomboleza kwa sababu hawataki kulaaniwa na Mungu, wanapita katikati ya kambi kwa mwenendo wa madaha, wamevaa viatu vya first floor, nguo ni zile zimeanza zimechelewa, kisha zimefika mapema. Ndio hao wanatembea kwa kambi la Mungu. Finehas akiongozwa na Mungu anafuata jamaa hao na javelin, anawadunga kutoka juu mpaka chini, anashikanisha na nchi. Hasira ya Bwana inasimama. Haikuwa mchezo swala la uzinifu. Lakini ukikubali kuongozwa na mwili, hauwezi ukaepuka swala la uzinifu. Na uhusiano zetu nyingi zimejazwa hiyo, hata wewe unajua. Lakini leo nataka nikupatie matumaini. Leo nataka nikupatie matumaini. Kama unataka kuwa salama na kutoa hofu na mawazo. Nilikwambia juzi, watu wawili wanapofanya uzinifu, kijana na msichana, wanajua ni makosa. Huwa wanajua, in fact huwa wanajua. Wanaanza kuwa na maswali mengi. Sasa msichana anaanza kujiuliza, na sasa nikipata mimba kutaendaje? Hilo swali linakujaje? Hilo swali linakuja kwa sababu kitendo tayari kimekwisha kufanyika. Kwa hivyo kitendo kama hakingefanyika, maswali haya hayangekuwepo hata kidogo. Baadaye Wanaanza kujiuliza sasa, nikigojeka kutakuwaje? Nikijulikana, kwa sababu mimi ni kiongozi wa kanisa, mimi ni mtu ambaye ninaonekana naenda kanisani. Sasa nikijulikana kutaendaje? Let me tell you, huko nje kwa watu wasiomjua Mwenyezi Mungu, formula ni hii: mtu alale na mtu kisha amuoe. Acha nikuthibitishie Genesis 34. Formula ya ulimwengu ni hii. Formula ya ulimwengu ni hii: uzinifu kwanza, kisha ndoa. Hiyo ni formula ya ulimwengu, sio formula ya watu wa Mungu. Leo nataka nikuelimishe, jenga uhusiano wako katika msingi safi, msingi ulio imara. Genesis 34 verse 1. Genesis 34 verse 1 and 2 inaongea habari ya msichana anaitwa Dina wa mama aitwaye Lea na baba yake ni Yakobo. Na siku moja msichana huyu, kesho nitazungumzia zaidi hayo, alitoka kwao bila kujua aendako. Akasema ndani buroti vile ambavyo wanasema tumeenda kuzurura. Sunday ni siku ya kuoga na kusafika. Unajua kanisa ni saa moja. Kisha unaenda sokoni kukaa tu na kuangalia vile ambavyo wasichana wengine wanafanya. Sikiliza hapo kuna kihatari. Kesho nitaizungumzia hiyo vile ambavyo tutaepuka majaribu. Sasa Dina alienda kutembea tu. Na alipotembea tembea akakutana na kijana mmoja akambaka. Hatari sana. Akamshika kwa nguvu. Na kijana huyu alipobaka huyu msichana, ndio maana anakuja baadaye kwa wazazi wake, wachukue wazazi wake huyu Shekemu, wakuje kwa kina Dina kwa Yakobo waombe harusi baada ya kuzini. Hiyo ni formula ya ulimwengu. Soma Genesis 34 verse 1. Neno la Bwana linasemaje ndugu zangu? Sikiza.
Inasema, basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi.
Ndio Dina, soma. Soma. Kisha
Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, akamwona akamtwaa,
na akafanya nini? Akamuona, akamtoa, kisha akalala naye.
akalala naye,
Sikiza. Love first sight love. I don't know mimi unasemaje. Akamuona, akalala naye. Nitakupea mafungu machache ya watu waliolala na watu kwa kuwaona, wanaona, wanalala nao. Nitakupea hayo mafungu yako katika maandiko. Na nikakwambia msichana, kuja kesho nikuonyeshe siri ya fashion industry na movie industry. Na jinsi ambavyo mavazi yana nguvu ya kufanya wanaume hao wote walale na wewe. Why? Biologically hisia za mwanaume ziko kwa macho, kwa kuona tu. Na ndio maana nguo zenu zinatengenezwa zikifunua uchi na zikifunua uchi mbele na mbele juu, chini nyuma. Viatu navyo ndivyo hivyo, ili unapotembea unatembea kwa madaha, uamshe hisia za wanaume wa pikipiki, makanga, profesa, lecturer wako shuleni. Si hata wengine wako na uhusiano na lecturers. Hiyo ni kawaida shuleni, ni kawaida kwa sababu unataka grades. Hizo grades zako ni fake. Pale Tao Nairobi unakutana na tusichana tumevaa vizuri, tunaenda job. Tumepanda gari asubuhi 100 kutoka Kasarani Tao, Ngong Tao. Lakini hizo kazi wanazozifanya zimejengwa katika uhusiano wake na boss. Maisha hapo. Mke wangu alipitia hayo. Jamaa mmoja Mkisii, HR wake kule Mombasa aliyekuwa ameoa, yeye ni Mkisii mke wangu. Sasa anamwambia, sasa unajua lazima nitakuoa. Na akaanza kumtisha na kupunguza mshahara, kwa sababu yule Mchina ambaye alikuwa amemwajiri hakuwa amempunguzia mshahara kwa sababu hakuenda kazini Sabato. Alimpa mshahara kamili, lakini huyu jamaa akaelewa hivyo, akaanza kuchomoa chomoa maelfu kwa sababu ya Sabato ili amkamate msichana. Kwa neema ya Mungu tulienda hapo. Tulienda hapo baadaye, tulienda hapo na kuna vile ambavyo tuliongea na huyu mzee na tukamwambia sasa ukileta mchezo. Tulienda na gari kubwa na mama mwingine ambaye ni rafiki yetu ambaye hufanya mambo ya human rights. Tukaenda hapo na tukamuongelesha. Na tulipomuongelesha akaomba, akarudisha pesa zote zile alizokuwa ametoa za Sabato zote. Alafu hatimaye Jumatatu hiyo hatukurudi kazi tena, hatutaki. Kwa sababu hapo kuna mtihani mkubwa. Hivyo ndivyo maisha ya wanadamu yalivyo duniani. Shekemu amechukua msichana kwa sababu amemuona, akasema lala na mimi. Lala na mimi. Kisha baadaye, baada ya ndoa, kitendo cha ndoa, nini kinafuata? Twende mtumishi.
akambikiri.
Akambikiri, akatoa ubikira wake, kisha
Moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo,
alafu sasa akasema nimependa Dina kwa sababu nimelala naye. Twende.
akampenda huyu msichana.
Kisha
Akasema na huyu msichana Kwa maneno mazuri.
Ndiyo.
Shekemu akamwambia Hamori babaye, akasema, unipatie msichana huyu awe mke wangu.
Aka nini? Ndiyo. Sawa. Ni swali ni hili, nini kilitangulia? Ni yeye Dina kuwa mke wa Shekemu ama walifanya kitendo cha ndoa kwanza? Asante. Hiyo ndio formula ya dunia. Na mashauri mengi yako kule nje, na wapo watu wapotovu wakishauri vijana. Wanakueleza unataka kununua gari gani? V8. Sasa lazima ugurumishe gurumishe huko kwa yadi kabla nafanya road test. Fanya road test kidogo, alafu lipe uende nyumbani. Sikiliza. Ndoa sio gari. Mke sio gari. Ndoa ni takatifu, maandiko inasema katika Waebrania 13:4 inasema ndoa ni takatifu na kitanda kiheshimiwe, kipate heshima ile ambacho kinastahili. Sikiliza kwa makini ndugu zangu. Hiyo ni formula ya dunia. Mwingine aliyefanya hivyo hata akiwa anamjua Mungu anaitwa Daudi. Samueli wa kwanza 11 haraka haraka. Ameona mke wa mtu akioga, akasema niletewe nilale naye. Hiyo ni kawaida. Ni kawaida, uzinifu upo. Majaribu ya uzinifu yapo sababu watu wanakubali kuongozwa na mwili. Ni Samueli wa kwanza 11, anza mstari wa kwanza tushuke hadi mstari wake wa 6. Na huyu jamaa kabla hajasoma naomba nikueleze. Alipatikana mahali pasipofaa wakati usiofaa. Zamani wakati Israeli walikuwa wanapigana vita na maadui, kiongozi wa jeshi alikuwa ni mfalme, na mfalme lazima angeenda vitani siku zote na wanajeshi. Siku hiyo jamaa hakwenda vitani, akabaki nyumbani, ako idle. Maandiko inasema amejinyorosha kwenye kiti katika nyumba yake, kisha akaamuka. Shetani akaanza kupanga circumstances. Akaamuka akaenda kwenye dari, balcony. Na alipokuwa kwenye balcony na wanajeshi wanapigana vita huko, bas akiwa kwenye balcony, umekataa kuja mahali ambapo Mungu anaabudiwa. Sasa shetani atakupatia kitu cha kufanya. Utafungua tu laptop. Na kuna vitu utaanza kuona, alafu kuna jamaa ataingia ama msichana ataingia, mtaanza kuona naye, kisha baadaye hamtajua kuliendaje. Kulienda vile ambavyo mlifanya. Akiwa kwenye balcony, ghafla bin vu, kamsichana mke wa mtu, maandiko inasema very good looking, kakiwa uchi, anaoga pale chini. Akaendelea kuangalia angalia tu. Alipomwangalia muangalia, kile kilichokuja akilini mwake saa hiyo hiyo, the hormones za uzazi zikainuka. Akauliza swali la kwanza, yule msichana ni wa nani na ako na mke Daudi? Ninaomba niletewe. Basi msichana akaendewa, ndiye huyu, akaletwa. Maandiko inasema Daudi akalala naye kwa sababu alimuona. And that is the order of the day. Immorality iko kila mahali katika maandiko. Daudi alikuja akatubu. Tunashukuru Mungu, lakini soma kidogo mtumishi, tusonge. Inasemaje?
Inasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani,
Ehe. Nani? Ndio. Wakati watokako wafalme kwenda vitani na kuongoza wanajeshi. Soma.
Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye
Ehe. Yeye akatuma jemedari wake akakataa kwenda vitani.
na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakausuru Raba.
Soma. Ndio. Soma mtumishi. Kisha
Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu.
akakaa nyumbani. Kisha kuliendaje?
Ikawa wakati wa jioni,
Ni wakati gani? Wakati gani?
wakati wa jioni,
Kuja kesho nitakwambia kuhusu wakati wa jioni. Giza linapoingia nitakwambia kuhusu wakati wa jioni. Specifically the Bible is very clear. Wakati wa jioni, what happened?
Daudi akaondoka kitandani,
Wakati wa jioni katika Mark chapter 1 32, sunset, jua linatua. Twende.
akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme.
Anatembea tembea hapo juu, kisha
Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga.
akaona mwanamke anaoga. Mwanamke akioga amevaa jeans.
La.
So akaona mwanamke akioga. Twende.
Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana na kupendeza macho.
Hey. Na oh, macho. Tamaa ya macho. Anapendeza macho. Hivyo ndivyo Hawa alisema mti wa ujuzi pale kwa supermarket, anangojea muhindi afungue, aingie ndani akae kwa counter ama subi. So Joseph ndiye huyu akiwa na uaminifu wake, kijana mzuri, msabato ndiye huyu amekuja. Hakuna mtu mwingine katika boma mzima. Na nikuulize hivi, nyumba ya mtu ambaye ni kiongozi wa serikali ni kama ile ya kwenu? No. Angalia ya MCA, angalia ya MP, angalia ya senator, angalia ya mtu kama Matiang'i, maana Hiyo ni kama Matiang'i wa siku hizo. Wanakaa katika mandhari tofauti na huo mji wote, nobody, kila mtu ako off kutoka kwa gate mpaka ndani na nyumba za ndani, watu kupiga deki, hakuna mtu. Joseph amekuja. Akaja akapata yule mwanamke mkora. Mwanamke akamwambia, leo ni leo. Soma.
Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake.
Ndio. Atende kazi, anaenda kufanya kazi.
Wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani.
Hakukuwa na mtu mwingine katika hiyo boma. Kisha
Yule mwanamke akamshika nguo zake
rĩu akĩmwĩra rĩu we ũmũthĩ, akashika nguo kisha akisema no mũhaka, it is now Joseph, it is now, it is a must.
akisema, lala nami.
Sasa nimeshika nguo. Sasa wewe umeshika nguo, na nilikwambia usidhani ya kwamba ni wanaume wanashikana nguo tu. Kwani hujui kile kinafanyika pale town, panaitwaje? Mfangano Street na Luthuli Avenue, junction ya Accra na River Road. Walileta kwa TV the other day, K24, jinsi ambavyo wasichana na wamama ambao hawana adabu, ambao wengine Mungu hawajakubali Mungu awatawale, wana siamini ya kwamba lazima wafanye hivyo. Wanahitaji wasaidiwe, washauriwe, maana Mungu ako na namna ya kufadhili kila mtu katika maisha. Wanapora mtu, wanaingiza wanaume hapo. Siku hizi wamejenga manyumba, watu wamerentisha manyumba hata mchana. Watu wanaenda pale wanafanya ngono na kufanya uchafu wa kila aina. Mchungaji mmoja tukitoka crusade mahali panaitwa Marimanti. Marimanti ni njia hii ya kwenda Meru. Chakalika mlimani huko juu unaenda Meru Marimanti. Tukapitia kwa Chuka, tukapewa tumaharagwe na mamake na miwa na kadhalika, vile ambavyo mzazi anaweza akatupatia miwa. Sasa mimi nikashuka gari, maana mimi nakuja hivi. Sasa yeye akaenda anaenda Kinoo. Sasa kushuka stage mahali alishuka na gari za kutoka huko Chuka, ameshuka wapi? Ameshuka Accra. Anahitaji apande gari za Kinoo Tom Mboya. Sasa akipita pita huko na kamzigo kake hivi, mchana tu saa 2:30 akazungukwa na wasichana zaidi ya watano. Mmoja akambusu akiwa na mzigo. Amebusu. Hao wengine mifuko. Bag. Ananieleza, hajaiambia mke wake mpaka leo, maana inaweza ikaleta shida. Ananieleza vile ambavyo kulienda. Sasa kile kilichomuokoa, akasema mimi ni mchungaji na nimetoka crusade. Hapo ndipo walimuondoka na wakasonga. Lakini chochote ambacho makahaba wanaweza wakafanya, walijaribu kumfanyia. Akiwa na mzigo na bag, anaenda kwa matatu. So anything can happen. So you know what is it. Sasa Joseph amekuja, amepata circumstance imetengenezwa na shetani. Hakuna mtu, mwanamke amemshika hata nguo, akamwambia ni sasa lala nami. Sasa sikiliza kilichofanyika. Hapo juu alikuwa amemuuliza, mbona unanientice kufanya dhambi nimkosee Mungu? Lakini sasa huyu hataki kuelewa, hataki kusikia. Ilibidi sasa Yusufu afanye kitu. Alifanyaje?
Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
Akaacha kisha Kizungu kinasema he fled. Uko tayari kuflee? Maana zinaa lazima you flee. Come on. Tufanyeje sasa? Mafungu mawili ya mwisho. Romans 13:14. Tufanyeje? Tutafanyaje? Romans 13:14. Romans 13:14.
Inasema
Inasemaje? Warumi 13:14.
bali mvaeni Bwana Yesu Kristo,
Vaeni, hebu sikiza, bottom line. Vaeni Bwana Yesu Kristo na
wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
Asante sana. So solution ni kuvaa nani? Kristo. Na ukimkubali Kristo, kama unasumbuliwa na hilo jambo, fungu la mwisho, Wagalatia 5:24. Peleka mwili huo na hisia hizo za ujana msalabani, zisulubishwe na Kristo. Ndivyo anavyosema Wagalatia 5:24, fungu langu la mwisho. Inasemaje?
Nasema na hao walio na Kristo Yesu
Ndio wale walio na Kristo Yesu
wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake
wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake
mabaya na tamaa zake.
Asante. Wakazisulubisha hapo kwa Yesu Kristo.
Ili atakapoanza kuingia na kukaa ndani yao waseme kama Paulo, sio mimi ninayeishi tena, bali ni nani ndani yangu? Ni Kristo. Na ukisoma Waebrania 1:9 ukienda nyumbani inasema Yesu alipenda haki na kuchukia dhambi. So huwezi penda haki na upende dhambi. So Yesu alipenda haki kisha anachukia dhambi. By default mtu anayependa haki huchukia dhambi. Vile vile mtu ambaye amezoea kwenda disco na bash saa zote tu bash na vitu hizo ambazo zinaendwa na watu haswa vijana university wamejaa tu huku, si nyinyi lakini wako tu hapa Kerugoya wanajulikana. Wengine wako pale kwa kisiagi ya unga. Kuna mahali kuna trailer pale ukielekea Samson Corner. Wanapatikana tu area hizo. Ukimwambia mwende kanisani unasikia ni kwamba ni vigumu. Vile ambavyo mtu wa dunia anachukia kanisa, hivyo ndivyo mtu ambaye huenda kanisani anastahili kuchukia ulimwengu na mambo yake. It is by default. So ukimvika Kristo na kumruhusu akutawale kama kijana, utakuja kufurahia maisha. Na it is today. Jipeane leo. Sulubisha hayo leo. Ni leo tu tunapozungumza. Unajua vile ambavyo kulifanyika na ukakosewa sana. Na unaomba Mungu akusaidie, akusaidie, mwaminifu, atakusamehe na akuondolee na asahau kama imefanyika, na tena hata kufanyia panel beating. Panel beating watu wa mechanical engineering. Panel beating ni kurudisha gari iliyobondwa, hiyo mabati iliyobondwa, lakini unaibodoa. Lakini kile ambacho Mungu atafanya badala ya kufanyia panel beating ni kutoa hiyo mabati iliyobomolewa, aweke brand new. Kama Daudi alifanya uzinifu, akaua mume wa mtu kwa sababu ya mke wake, akafanya vitu hivyo, lakini alipokubali makosa aliambia Mungu, naomba unitakase kisha uniumbie moyo fresh mpya, nipende mambo mapya tangu sasa, na inawezekana. Sasa ninakupatia dakika moja ufikirie kuhusu uhusiano wako ulio nao ama ambao unatarajia kuwa nao. Swali ni hili, unataka kujenga katika msingi upi? Unataka kukaa vipi katika maisha yako ya baadaye? Unatakaje? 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 Uhusiano uliopo nao sasa, wewe ukiuangalia unakupeleka njia gani? Kama unaona hakika, jameni, usifunge macho. Love is not blind. Kata uhusiano huo katika jina la Yesu. Na jana juzi nilikwambia sometimes ukifanya maamuzi mengine yanaweza yakaleta hofu. Basi enda kwa rafiki yako ulie huko ikwishe. Wale ambao wanalia, lia hapo ukwishe, mwambie Mungu, sasa nilifanya mambo hayo, sasa ninaomba sasa nirudi. Itoe, uanze fresh. Take back those promises. Lia tu inafaa, kwa sababu una nafasi hiyo. Siku ya kesho Bwana akitujalia, tutazungumzia kuhusu vitu ambavyo vinatuvuta sana kwenye majaribu ya kimwili. So tutazungumzia kuhusu the media, the movie industry, mambo ya mavazi na namna ya fashion, media, bla bla. Hiyo ndio tutazungumzia kesho, kwa sababu sometimes uhusiano nyingi tena zimejengwa kwa sababu ya vitu ambavyo tuliona kwenye Afro cinema na soap opera. Kuna jamaa hapo anapeleka mtu ndani ya maji, kuna waterfall, na wewe unataka upeleke kwenye waterfall, mto hakuna. Umelia hapo sana, sasa wewe unataka kulia. So tutazungumzia mambo hayo ili tuone tutafanyaje, maana tuko katika wanasema sasa ni millennium, sasa tumetoka .com. Tuko katika century ambayo information nyingi tu mbovu, the tree of knowledge of good and evil iko nyingi sana, na tunashindwa tutafanyaje. Wi-Fi kuna mahali inashikia pale kwa gate karibu na ile building ya chini, kuna mahali pengine tunajua. Na mara nyingi si kusoma wanasoma waki download PDFs za classwork. Ni tunyimbo tu una download na tunajaa, kisha unapeleka kwa laptop wanajaza, kisha kesho unakuja una download twingine tu movie aina yake. Vitu hivyo ndivyo watu wengi wanafanya, si wote lakini wengi hivyo ndivyo wanavyofanya. Na kwa sababu ya hiyo influence, basi mawazo yanakuwa machafu, kisha baadaye maisha yao yanaharibika sababu ya kutoka hapo. So hayo ndio mambo Bwana akitujalia tutafanya kesho, na Mungu atubariki. Tusimame tu.